Ufanye Umoja wa Afrika kuwa nguvu ya kupigana na ukoloni mamboleo. Waafrika wapendwa, wakati Afrika ilipovamiwa na wazungu katika karne ya 19, kila mtu alijaribu kujilinda kwa njia yake dhidi ya wavamizi. Nchi zote zilishindwa na kusujudu mbele ya nira ya mkoloni isipokuwa Ethiopia. Moja ya vipengele vilivyodhihirisha vita hivi ni kila mtu kwa nafsi yake na Mungu kwa wote. Walakini, hakukuwa na Waafrika ambao walikuwa washiriki dhidi ya wengine. Hivi leo sivyo ilivyo kwa ukoloni mamboleo, kwa sababu tangu 1990 ni Waafrika ambao wamekuwa nguvu kazi ya wakoloni mamboleo. Walifanya nao mapatano ya kuwasaidia katika mradi huu mbaya. Leo balaa kubwa la Waafrika ni kwamba katika vita vipya dhidi ya wale wanaoikoloni tena Afrika kwa nia mbaya, wahusika wakuu wa kazi hii ya kishetani ni Waafrika wenyewe, hasa wale wa maziwa makuu waliofunzwa kutekeleza mradi wa kifarao wa kuitawala Afrika kutoka Cape Town hadi Alexandria. Waafrika wapendwa, fungua macho ili diplomasia ya kinafiki ya wasomi wa magharibi ifumbiwe macho. Fungua macho yako na utaona karibu na wewe Waafrika wenye ngozi nyeusi wanaotumikia maslahi ya wasomi wa magharibi zaidi ya kijeshi ya magharibi. Hawa wanaojiita wanajeshi wa Kiafrika wanaotumikia masilahi ya wasomi wa magharibi tayari wameshinda maeneo kadhaa barani Afrika bila kufyatua risasi. Diplomasia ya magharibi imewafumba macho viongozi wengi wa Kiafrika na wamefungua mipaka yao na kugawia ardhi au maeneo kwa jeshi la wasomi wa magharibi, huku wakijidanganya kuwa ni ndugu wa Kiafrika wanaokuja kushirikiana nao. Jeshi hili linaitwa Killing Machine, lakini inaitwa rasmi RDF, Rwanda Defense Forces. Kwa kweli jina lake halisi linapaswa kuwa WDF, majeshi ya ulinzi ya wasomi wa magharibi. Si jeshi la Waafrika, kwa sababu kama lingekuwa hivyo lisingekuwa linawachinja Waafrika kama linavyofanya Rwanda, Kongo, Burundi, Msumbiji na nchi nyingine ambazo waliofumbwa macho na nchi za magharibi hawauoni mkono wao wa damu. Wengi wanafikiri kwamba wanaingia nchini mwao ili kutoa usalama. Hapana. Wapendwa viongozi wa Afrika, fikirini tena. Hawakuja kukupa usalama, ni kuyumbisha nchi yako. Msumbiji inapaswa kuwa mfano na kuwa nchi ya mwisho kuingia katika mtego huu wa wasomi wa magharibi. Walikuja kama walowezi wa ngozi nyeusi kuweka tena serikali ya mkoloni mjanja. Serikali nyingi za Kiafrika tayari zimeingia katika mtego huu na zimesambaza ardhi au maeneo yao kwa jeshi la wasomi wa magharibi wanaoitwa Jeshi la Ulinzi la Rwanda. Askari hawa wa damu waliingia bila kufyatua risasi. Hata hivyo, ili kupata nje, vita itakuwa muhimu kwa sababu walikuja sahihi maeneo haya au hata nchi yako yote. Ukitaka waondoke, utalazimika kwenda vitani dhidi yao. Kila mtu anajua kwamba ni Mungu pekee ndiye anayejua matokeo ya vita. Wewe ambaye bado haujaingia kwenye mtego huu, tayari umeonywa. Aliyeonywa ni silaha mbele. Ndugu wa Afrika, wakati umefika wa kuliondoa jeshi hili la wahaini linalowaua Waafrika kwa ajili ya maslahi ya watu wa nchi za magharibi. Nyote mnajua jeshi hili halijaacha kuwaua Waafrika hasa tangu Oktoba 1, 1990 waliposhambulia moja ya nchi ndogo barani Afrika kwa ushirikiano wa nchi jirani ambazo hazijawahi kuwaomba Waafrika msamaha kwa msaada walioutoa kwa mamboleo. Wakoloni tayari kuwaua Waafrika wote ili kuhifadhi maslahi yao ya kisiasa na kiuchumi. Nchi za Kiafrika zilizounga mkono uvamizi wa Rwanda mwaka 1990 zinajulikana. Wanapaswa kughairi na kuomba msamaha kutoka kwa Waafrika kwa kuunga mkono kuanzishwa kwa ukoloni mpya wa Afrika. Waafrika wapendwa, Ni wakati wa kurekebisha makosa na kujenga Afrika yenye umoja wa kweli. Ili kufanya hivyo, acha nchi zote ambazo bado hazijapokea upofu wa magharibi ziungane ili kuzikomboa nchi zilizokaliwa kwa nia mbaya au kiufanisi na vikosi vya ulinzi vya wasomi wa magharibi wanaoitwa Jeshi la Ulinzi la Rwanda, RDF. Kila kitu kinapaswa kuanza mwanzoni. Ilikuwa ni Rwanda ambayo ilikuwa nchi ya kwanza kukaliwa na majeshi haya ya magharibi. Ni Rwanda ambayo inapaswa kuwa nchi ya kwanza kukombolewa na Waafrika, kwa sababu Rwanda ya leo ndiyo chimbuko la vita barani Afrika. Waafrika lazima wakutane ili kukomesha mradi huu wa upanuzi na ubeberu wa wasomi wa magharibi ambao walitangaza vita dhidi yao kwa kutumia wakala. Nchi zote zilizoshambuliwa kwa nia mbaya au rasmi na jeshi hili la wasomi wa magharibi wanapaswa kusaidiwa na majirani wote katika vita hivi. Ni lazima tuisaidie DRC. Ni lazima tuisaidie Msumbiji. Lazima tuisaidie CRA. Lazima tuisaidie Congo Brazzaville. Ni lazima tusaidie Sudan Kusini na Sudan Kaskazini. Lazima tuisaidie Kenya. Kwa kifupi, ni lazima tuzisaidie nchi zote za Afrika Mashariki. Maana balaa ilianza kwao wakati wa Afrika wengine walikuwa wakicheza tu nafasi ya watazamaji au wanaoitwa mpatanishi kama ilivyokuwa kwa Lorenzo, badala ya kuingia vitani waziwazi dhidi ya jeshi hili la wasomi wa magharibi ambalo halitaki kujadiliana na mtu yeyote bali kutaifisha kila kitu kama lilivyofanya Rwanda. Kwa hakika, wakati jeshi hili la wasomi wa magharibi linapoingia katika mazungumzo, ni ujanja wa ovyo kuhadaa macho ya maadui zao. Kwa hakika, wanapokuwa kwenye mazungumzo huko Luanda, ni wakati wao mwafaka kugonga sana Nyiragongo au kwingineko. Angola inapaswa kuondokana na kofia ya mpatanishi ambayo wasomi wa magharibi waliitoa kama zawadi ya sumu. Angola inapaswa kufahamu hatari inayotishia majirani zake, maana leo ni DRC, kesho kutwa ni Angola. Hii ndiyo sababu Waafrika wote lazima wainuke kama mtu mmoja ili kulifukuza jeshi hili la magharibi la ngozi nyeusi kutoka Afrika. Waafrika wote lazima wapigane wote na wakati huo huo dhidi ya maadui hawa wa wote wanaotaka kurarua kila kitu kutoka kwa Waafrika.